Madhumuni ya kuchangia maendeleo ni kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa namna kubwa amekuwa akifanya kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu, kukijenga chama chetu. Na Chama cha Mapinduzi ndio mlezi wa maisha ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hakuna maisha pasipokuwa na siasa, na vyama vya siasa vipo kwa sababu ya kuleta maendeleo, maana viongozi wetu wanatokana na siasa. Kwa hiyo, kwa nini ofisi? Ofisi ni sehemu ambayo maamuzi au shida mbalimbali za kijamii zinatatuliwa. Ndio maana sehemu yoyote yenye ofisi bora, maana yake hata viongozi wake wanakuwa na moyo na hali ya kutekeleza majukumu yao inavyotakiwa. Kwa hiyo nimekuwa na dhamira hiyo ya dhati kupitia foundation yangu ya Madesda Charity for Tanzania. Nikakuwa na malengo hayo ya kutaka kuiheshimisha sio tu Bombambili bali Songea nzima kwa ujumla. Tutaenda hatua kwa hatua na tutaenda kuboresha ofisi zote za kata na tutaenda kuboresha ofisi zote za matawi. Ni swala. Kwa hayo machache nipende kusema nawashukuru kwa mapokezi mazuri, na basi niwatakie utendaji mwema na utekelezaji mwema katika ujenzi wetu wa ofisi yetu mpya ya Bombambili. Asante sana. CCM safi! Wana Bombambili hoi hai! Ninafurahi sana kusikia wana Bombambili mpo kweli hai. Basi ninayo furaha kuona kwamba finally ujenzi wa ofisi yetu umeanza rasmi. Kubwa zaidi kwa sababu tunayo malengo, na kama tunayo malengo tunatarajia kugawanya ujenzi wetu katika awamu tatu. Awamu ya kwanza itakuwa ya kusimamisha boma ambayo tunategemea itaisha ndani ya mwezi mmoja. Lakini awamu ya pili tunategemea kwa kufanya roofing ambayo itakadiriwa kufanyika ndani ya wiki 2 mpaka 3. Na awamu ya tatu ya finishing tutahakikisha ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ujenzi wetu unaweza ukachukua miezi miwili na nusu mpaka miezi mitatu kuhakikisha kwamba ofisi yetu imekamilika ili tuweze kwenda katika mahali pengine na kuendelea kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Mama Samia safi! Basi nashukuru sana kwa haya machache.
Naitwa Rosemary John Haule, wengi wamezoea kuniita Rose Minjingu, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Bombambili.
CCM oye! Bombambili oye!
Mimi kama mwenyekiti nina kila sababu ya kumshukuru mgeni wetu, mfadhili wetu Mr.
CCM oye! Wadau oye!
Tembo alimaarufu Mtoronto kwa jinsi alivyojitolea kuhusu ujenzi wa ofisi ya CCM kata ya Bombambili ambao wenye mgawanyiko ofisi ya kata kama chama, ofisi ya jumuiya ya wanawake ambapo mwenyekiti wake mimi, ofisi ya jumuiya ya wazazi, ofisi ya vijana kata.
Ndugu wana Bomba Mbili, kuna vichekesho sana kwenye jimbo hili. Acha hapo wewe. Kila anayekuja anaahidi nitajenga tofali, nitajenga msingi, nitaleta kitu fulani, hafanyi. Lakini leo tumeona
Tunamshukuru sana kwa upendo aliojitoa.
baraka zenu wana Bomba Mbili zinataka kuonekana.
Ni miaka mingi tulikuwa na kiu ya kupata ofisi. Yeye binafsi amejitoa kwa ajili yetu. Mungu ambariki kwa hilo.
Tufanye kazi, tusaidiane, tuhakikishe chama chetu kinaenda kama kilivyokusudiwa, na tutafika.
Tunatoa wito kwa wengine ambao watawiwa kupitia kama alivyofanya mwenzao kuja kutufadhili kama alivyotufadhili mwenzao.
Sasa kazi imeanza.
Tunawakaribisha, milango iko wazi.
Ndugu zangu wana Bomba Mbili, mlionana muda mrefu, naomba nitumie nafasi hii niwaeleze tu kwamba.
Karibu kata ya Bombambili, kata karimu, kata yenye upendo na amani.
Naitwa Vestina Komba, ni katibu wa UWT tawi la Liwena hii. Tunashukuru kwa kupata ofisi, hatukutegemea kwa kweli, ametusababishia yani mwamko mzuri katika Chama cha Mapinduzi, yani amesababisha kuongezeka kwa wanachama wengi.
Na kupata heshima kwenye tawi letu, na viongozi wetu pia wamepata sifa nzuri. Tunamshukuru mdau wetu kwa maendeleo aliyotufanyia. Tunasema asante sana, tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa na Dastan Lwambani, katibu wa CCM tawi la Liwena. Sisi kwanza tumelipokea vizuri hili jengo, na uzuri wa hili jengo maana yake kwamba limetusaidia uongezaji wa wanachama na pia utunzaji wa kadi zetu, na tuseme kwa ujumla vifaa vyote vya Chama cha Mapinduzi vikiwa sehemu salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana mdau wa maendeleo.
Majina naitwa Flora John Ngonyani, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Bombambili. Kwa ujumla, huu ugeni wa leo tumeupokea vizuri sana, kwani hatukutarajia kama itafikia hii hatua, kwa maana ni wengi sana waliopita miaka ya nyuma walikuwa wanatuahidi tunajengewa ofisi, tunajengewa ofisi, lakini walikuwa wanapita. Wanakuja wengine wanatuahidi wanapita, lakini tunamshukuru huyu mdau wetu Toronto amekuja ameahidi na leo anatekeleza. Kwa kweli tunayo furaha kubwa sana sisi wana Bombambili. Binafsi nimelipokea vyema na nina furaha kubwa sana.